Ubunifu wa nguo za kike na za kiume, za ofisini, nguo za harusi na husika nazo. Nimeanza business zangu za ubunifu kuanzia mwaka 2007 na 8 hivi. Na katika kazi zangu nishapata changamoto nyingi sana kwenye hizi kazi za ubunifu. Ni kazi ambayo ina changamoto nyingi, so kuna wakati unapitia kwenye wakati mgumu na kuna wakati unapitia kwenye wakati ambao uko sawa, lakini tunapambana nao wakati wote hivyo hivyo kulingana na tulivyochagua kazi zetu za ubunifu wa mavazi. Hapa ni sehemu ambayo ni showroom yangu ambayo nashinda kusubiri wateja wangu ambao wanakuja kunitafuta, na hapa pia natumia kuuza bidhaa zingine kama viatu, tai na mikanda. So nashona na nauza vitu ambavyo vinahusika na hizo kazi ya fashion. Kwa hiyo huwezi kuvaa suti bila kuwa na kiatu. Na huwezi, lazima uwe na kiatu na uwe na tai ndio uvae suti. So kuna vitu fulani fulani biko hapo, lapel pin, tie, pocket square zipo na maviatu vingine tofauti. So na kuna sehemu ambayo mafundi wangu wapo kama kiwanda, na kiwanda ambacho sehemu mafundi tunafanya kazi pamoja na timu yangu ya mafundi. Na baadaye hata tunaweza kwenda nikaenda kuonesha hiyo kiwanda sehemu ambayo kipo. Mimi ni designer, mimi nafanya cutting sana na napima wateja wangu. Cherehani kidogo naingia, so unajua hii kazi sasa ukishakuwa na wateja wengi hauwezi kufanya mwenyewe. So sasa hivi mimi niko napokea wateja na kupima wateja na kupata wateja, kuwauliza wateja wanataka nini na kuwabunia kitu ambacho wanakitaka. So sina time sana kwa kwenye mashine, lakini najua kidogo kushona. Mimi nina wateja wa aina yote, mimi na watoto wadogo wadogo kuanzia miaka 2, mwaka moja nashona, mwaka moja mpaka miaka 10 na vijana na wazee wote tunawashonea nguo zao. Nahusika na vibonge na wembamba na watu wote. Vibonge nawashonea suti sana, vibonge nawashonea suti. Jana nilikuwa nafanya fitting ya mtoto mmoja ni bonge sana. Hata mwenyewe nilikuwa naogopa kushonea suti, lakini kwa sababu tumepata vipimo vyake. Unajua tailor made suit ni ukimpima mtu, ukipima hata akiwa mnene kiasi gani, lazima nguo imtoshe. Suti ambayo inachukua muda mwingi sana ni suti ya kike. Ndio maana wanawake wana shape. Wanawake wanataka kumshonea suti inabidi iendane na shape yake hata mgongoni. Mwanamke mgongoni iko na bonde, ana shape fulani hivi. Kwa hiyo ni suti ambazo zinakuwa na changamoto sana, ni suti za kike sana na suruali za kike. Mimi na kipaji hata cha kuigiza, lakini nilikuwa natamani, lakini ilikuwa sio kipaji changu. Unajua unaweza kutamani kitu kumbe sio cha kwako. Hata kuimba nilikuwa napenda kuimba, lakini ilikuwa sio hobi yangu. Mimi hobi yangu ilikuwa ni ubunifu. Nilikuja kugundua kama ubunifu wa mavazi ndio kitu ambacho kinanifaa. Ndio nikajikita kwenye ubunifu wa mavazi. Lakini nilikuwa natamani sana muziki na hata kuigiza movie nilikuwa natamani, lakini nilijaribu kidogo, lakini ni kitu ambacho hakikuwa kwenye kipaji changu yani. Kipaji changu mimi ni ubunifu wa mavazi. Kwa hiyo ndio maana nikaingia kabisa kwenye ubunifu wa mavazi na mpaka leo nimefanya ubunifu wa mavazi na nimeona mafanikio kidogo. Ndio kila siku, kila mwezi, kila mwaka tunazidi kugrow, tunazidi kugrow kulingana na nadhani unajua ofisi yangu ilikuwa kule zamani ya ndogo, sasa hivi na kiwanda, nimeajiri watu. So ni kazi ambayo Mungu kweli aliniandalia kama ndo kazi zangu, kazi ya ubunifu. Kitu ambacho kinazidi kunisikitisha kile ambacho kinao pia kila siku na kwa Mungu kusikitika ni ile kutokuwa waaminifu. Unajua wengine ma design na wabunifu wengine ni sio waaminifu kabisa. Unapokuja kwake kumtafuta akutengenezee suti ya harusi, anakuwa anasumbua. Yaani ile siku ambayo atakwambia appointment sio siku ambao atakupa hiyo nguo. Kwa hiyo wanakuwa wasumbufu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashauri pia wabunifu wenzangu, ya waache kusumbua wateja. Sababu wateja ndio wanatuletea sisi pesa, riziki ya kula na nini. Kwa hiyo wanapokuja kwako kukuletea kazi, lazima umpatie kazi kulingana na muda ambao ametaka. Kulingana na siku ambayo ulimwahidi kama utamshonea hiyo nguo, inabidi siku hiyo umpe nguo yake. Tofauti na hapo watakuwa na wataregea tena, wataanza kushona tena nje ya nchi. Na sasa hivi Watanzania wote wanashona suti Tanzania kwa sababu wanakuta kama kuna wabunifu wazuri. Material tunapata mjini tu hapa ipo, na zingine material kama mimi naagizaga nje China, India, Uturuki tunaagiza material. Lakini nyingine material nyingi zinapatikana hapa hapa Tanzania. Mbunifu designer ambao unaenda kumtafuta kama yuko busy. Ni kwa mfano mimi niko busy sana na kozi na wateja wengi kwa sababu mimi najiamini na ni mwaminifu. Kwa hiyo ukija kwangu lazima nikupe wiki 2. Baada ya wiki 2 nakupa nguo yako.
Ila kama ukitaka express, mimi nashona express. Unafanya order leo unapata kesho. Lakini unalipa express. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana. Kwangu mimi. Kwa ukija kwangu ukitaka siku moja express unapata nguo yako kesho unapata. Ukitaka wiki mbili unapata. Anapokuja anakuambia mimi sijui chochote, alafu suti ya kwanza mimi kuvaa, lakini nataka kuvaa kwa sababu ya harusi yangu. Kwa hiyo inabidi unamwangalia kwanza rangi yake, unamwangalia maumbile yake alivyo, kama ni mnene au mwembamba, alafu ndio unamshauri. Unamjaribu kumupatia sample za suti ambayo ushajishona au picha kulingana na kala yake, unamconvince, mwisho wa siku anakubali. Lakini inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ya watu kama wale wakija ndio tunakuwa tunakutumizaga kichwa, wanataka kujua kama wewe kweli ni designer au ni mbunifu kweli. Unabidi umshauri nguo ya yeye kuvaa na umshonee na arizike. Lakini mwisho wa siku wanarizikaga, tunawashoneaga wa hivyo. Nimeanza kitambo mwaka 2007 2008. Nilijenga msingi ya brand yangu kuanzia mwanzo, kuwa mwaminifu. Kwa ushindani ambao upo leo mimi haunisumbui kabisa, kwa sababu nina wateja wangu ambao wako close sana, ambao hawawezi kwenda kutengeneza nguo sehemu nyingine tofauti na kwangu. Kwa sababu nilishawajengea mazingira ya uaminifu. Kwa unapowahudumia pia na wahudumiaga vizuri. So mwisho wa siku nakuwa hawawezi kwenda kushona sehemu nyingine. Na kwangu ukija kushona mimi kwangu, na hata kama unashona sehemu nyingine, ukija kwangu tu kushona hauwezi kushona kwingine. Kwa sababu mimi service yangu ni nzuri sana na najali sana wateja wangu. Ya, kwa hiyo changamoto ya ushindani kwangu mimi haipo, yani hainiathiri sana kwa sababu ninajiamini na mimi ni mwaminifu sana kwenye kazi zangu. Kila mtu anakuja na style zake. Kuna mtu anakuja anataka English style, anakuja kuna one button, kuna two button, kuna Indian style. Yaani mimi nadili na suti zote za style ya kidunia, ni English style ya hivyo. Nadili na zote. So unajua kila mtu ambaye anakuja anakuwa na hisia yake ya kuvaa. Sasa hivi kila mtu anakuja na picha. Na mimi nataka unishonee. Sasa kusema hata wengine hawataka hata umchagulie. Anasema nataka unishonee nguo kama hii. Unajua sasa hivi kuna mitandao. Mitandao ya inaonyesha picha za wasanii wa nje, wa maraisi, watu wa maarufu wa nje wote. So kila mtu anakuja na picha yake. Nataka unishonee nguo kama hii. Hata wadada akija na suti, nataka suti kama hii. Hata ni ngumu vipi, lakini utahitaji tu kumshonee kulingana na anavyotaka yeye ili arizike. So design ziko nyingi na yani siku hizi sababu mitandao ipo haisumbui. Mtu akija sasa hivi na hiyo picha hivyo, sasa inabidi sasa umshauri. Sasa naona wewe jinsi ulivyo kwa hapa ni wewe ni mnene. So inabidi ushone nguo ya design hii ndio itakupendana na wewe. Au usishone suti, shona casual. Kwa sababu ukishona suti kulingana na mwili wako haitakupendeza. Kwa hiyo inabidi ushone tu casual. Kwa hiyo akikubali unamshonea casual. Mimi Tanzania nishawashonea watu maarufu karibuni wote, wa kike na wa kiume. Nishawashonea kina Diamond, Ommy Dimpoz, Mwana FA, Professor Jay, Christian Bella, ni Nyoshi El Saadat, Pacho Mwamba, yani wote nishawashonea. Yani karibuni wasanii wote wa Tanzania, Alikiba, wote nishawahi kuwashonea suti hapa ofisini kwangu. Na wa kike Wema Sepetu, Irene Uwoya, Shamsa Ford, wako wengi. Wewe mwenyewe unaweza kaangalia kwenye Instagram yangu, utawaona wote kuanzia chini hadi juu. Yeah. Na ni watu ambao wamenisupport pia kunikuza brand yangu. Ni watu ambao nawaheshimu sana wasanii wa Tanzania. Na walinisupport brand yangu mpaka ifikie ilivyo leo. Ndio maana huwa nilihusika nao sana na mpaka leo wanakuja. Wabunge pia, watu maarufu wabunge tunawashonea. Watu wengi tunawashonea hapo. Wewe mwenyewe ukiingia kwenye page yangu ya Instagram utaona. Yaani nimewashonea wote sana. Yaani ili uwe mbunifu mzuri wa mavazi, inatakiwa kwanza uwe mtu kwanza kidogo umesoma kwanza. Hata kama hujaenda chuo, sio yani umesoma kidogo. Alafu pia inabidi uwe mwaminifu. Mwaminifu, alafu uwe mtu ambaye unajua kala. Unajua kuchanganya kala. Huwezi kuwa mbunifu bila wewe kujua Kufanya combination ya color. Unajua kuna watu wengi ambao wako Tanzania wanajiita wabunifu, lakini ukiingia kwenye page zao za Instagram wanavyovisha watu ni vitu ambavyo havifanani. Mtu anaweza kumvisha mtu tai ya rangi ambayo haiendani na hiyo suti ambayo amevaa. So lazima ujue kwanza kufanya combination ya color ili uwe mbunifu mzuri. Baadaye nikija kuwa mkubwa na nikisha seti vizuri brand yangu nishatulia, nitafanya hiyo shule ya kufundisha kupata, yani kupandisha wabunifu ambao niko wadogo, kuwafundisha jinsi gani wafanye ili wakue kama mimi. Ndani ya Tanzania mimi namkubali sana mbunifu anaitwa Sheria Ngowi. Ule Sheria Ngowi ni mbunifu mzuri sana sana, na ule Sheria Ngowi ndio alifanya watu wakubali kushona suti Tanzania. Unajua alianzisha ile kuhamasisha watu kama anashona suti Tanzania. Kwa ni mbunifu ambaye mimi kwa kweli namuadmire sana Sheria Ngowi, ni mbunifu mzuri sana. Yaani yule Sheria Ngowi ni mbunifu mzuri sana ambao mimi namkubali. Yeah, mbunifu mwingine ni anaitwa Mtani Bespoke, nadhani mnamfahamu. Naye ni mbunifu mzuri, na kuna wengine wengi wadogo wadogo ambao wapo, lakini kwa wabunifu ambao wapo Tanzania ambao mimi niliwakuta kwenye game, Sheria Ngowi ni number 1, mimi namuadmire cause ni mtu ambaye anajua sana mambo ya ubunifu ya mavazi. Kitu ambacho naweza kuwashauri wabunifu ambao wanaibukia leo, kama kwa mfano wabunifu wa mavazi, kwanza inabidi wajitahidi wawe waaminifu na inabidi wajitambue wanataka nini. Unajua kufanya brand sio kitu kidogo. Ya, kufanya brand na brand, ukiwa unataka kujibrand inabidi kwanza ujielewe kwanza kiakili. Kwa napenda kuwashauri kama inabidi wawe waaminifu na wajielewe wanachokitaka ili brand yao ifikie sehemu ambao wanataka. Juu ukishakuwa brand na ukishakuwa na brand, brand ni kuwa na brand, brand ni utajiri. Brand ni utajiri. So unapofanya kazi ya ubunifu tayari unataka unajibrand. Ukiwa unapenda kujibrand inabidi uwe mwaminifu, ujenge uaminifu kwa wateja wako, kwa watu wako ambao wanakutafuta na kuja kufanya kazi na wewe. Kitu nawashauri tu inabidi wawe waaminifu. Na watu wengine ambao wanaweza kuwa wana vipaji, anaweza kuwa wewe inabidi ujicontrol kwanza, wewe una kipaji gani kwenye Mungu alikupa kipaji gani? Ukishajua kipaji chako, unafanya kile kitu ambacho Mungu alikuandalia kwenye maisha yako. Unaweza kwenda kufanya kazi ya ubunifu kumbe wewe ni mwimbaji. Unaweza kufanya kazi ya uimbaji kumbe wewe ni mbunifu. Unaweza kwenda kufanya kazi ofisini kumbe wewe ni mfanyabiashara. So kuna vitu ambavyo natakiwa kuviangalia sana kwenye maisha ili ufikie mafanikio. Mafanikio inakuja kulingana na kile ambacho Mungu alikuandalia. Kama hujakutana nacho kile ambacho Mungu alikuandalia, hauwezi kufika mbali. Yeah. Kwa hiyo ndio ninashauri tu kila mtu aangalie kile ambacho Mungu alimwandalia kwanza kabla ya kuanza kujikita kwenye kitu fulani. Unahitaji kwanza neema ya Mungu pia iwe katikati yako. Unajua kujua kile ambacho wewe unatakiwa kukifanya sio easy, yani ngumu. Kama mimi nimeshafanya biashara ya ndagaa, nishafanya biashara ya kuuza sabuni, nishafanya biashara, lakini nilikuja hiyo ubunifu ilikuwa nakuja kwenye mawazo kwa mbali. Lakini nikaja kustuka, Mungu alinisaidia, neema fulani ya Mungu iliniingia, nikaja kusema ngoja nijaribu hii ubunifu. Nilipoingia kwenye ubunifu ilikuwa ngumu mwanzoni, ningekuwa mtu ambaye sina neema ya Mungu ningeacha. Ila kwa sababu nilikuwa na neema ya Mungu na hiyo Mungu akanisaidia, nikajitahidi kupambana kwenye ubunifu na ndio mpaka leo ubunifu ndio umenipa kidogo chakula, naonekana leo mpaka unakuja kunifanyia ni kipindi hapa, ni kwa sababu ya hiyo ubunifu ambao umeniona, huyu jamaa anajua. Yaani sio rahisi kujua. Hata wewe uko hapa unafanya kazi ya hapa ya kushika kamera, utakuta hii kazi sio kazi yako. Inabidi ujicontrol na kujiangalia, mimi ninataka nifanye nini. Sasa hivi kuna wabunifu Tanzania, wanabunifu wa hali ya juu, wabunifu wa hali yoyote wapo. Kwa hiyo lazima muwe smart jamani. Hivi ukienda kwenye sherehe ya mtu inabidi uende sehemu ushonewe nguo ambayo ni nzuri. Juu mimi nimeenda kwenye harusi fulani juzi juzi hapa wamenialika. Niliingia pale ukumbini yani ningesema ningeenda ovyo ovyo ningeaibika. Juu wa vijana wanavaa, Watanzania wanavaa sasa hivi wako smart, wanawake kwa wadada. Sasa ukienda kwenye harusi ya mwenzako unaenda na jeans au na cadet tu fulani hivi ya mchafu chafu, vaa smart, vaa classic, suruali ya kitambaa, shati nini, tai, ball tie inanyooka, suti yako nzuri. Hata mtu ambaye alikualika anatamani kukuona kupige picha. Lakini kama amevaa ovyo ovyo hata picha yenyewe huwezi kuitwa kupigwa picha. Wako ndio. Kuna washauri wawe smart, watutafute waje tuwashonee nguo. Bei sio kubwa, bei ni ya kawaida. Kwa hiyo kila nguo ina bei yake. Kwenda na t-shirt na jeans kwenye harusi ya mtu ni bonge la dharau. Yaani mimi kwanza mimi harusi yangu nikiona mtu anakuja na t-shirt, kwanza haiwezi kuingia ndani. Haiwezi ingia kabisa. Yeah, hata maharusi inabidi wafanye wawe na masharti. Kwenye harusi yangu ukija lazima uwe class. Wakiona hata kwenye kadi inabidi wawe naandika hivyo. Ili watu wakija kwenye harusi yako wapendeze, waonekane hata muonekano uwe mzuri. Juu harusi ni siku ambayo ya kumbukumbu.
Kwa mwisho wa siku kama wewe unapofanya baada ya harusi unaangalia video zako, nani tukio lililopita, ukikuta mtu anavaa jeans t-shirt, hata haipendezi yani. Ibidi wawe na masharti kuandika hata kwenye kadi ya harusi, na maana nataka nguo yangu dress code iwe suit black au maroon au nini ya, wawe na mipaka ya masharti ya kunini ya kwenye harusi zao ya. Nishawahi kwenda nakuta mtu anavaa jeans na t-shirt na laba, nikasikitika sana. Yaani kitu na yani watu sipendi vijana na washauri msiwe hivyo jamani. Basi wasiwe hivyo kabisa. Nilisikitika sana anavaa t-shirt laba na jeans. Yeye aliona iko smart, kumbe wenzake hata picha wenzake alikuwa wanamkimbia kupiga naye picha. Yeah, katika kazi yangu bunifu sijawahi kupata complaint ya mtu wowote kuanzia mwaka 2008 mpaka leo. Hiyo kitu ni hata Mungu anajua. Hata wateja wangu wananisikiliza hapo, kama watasikia kipindi wanaweza kusema sijawahi kupata complaint ya mtu wowote ule kumcheleweshea suti, amenipa order nimcheleweshee suti yake kabisa, sijawahi na siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Na respect brand yangu vibaya mno. Nataka brand yangu ifike mbali, so lazima niwe mwaminifu wa kupitiliza. Viatu vya hapa ni brand yangu hiyo hapo, nadhani hizi hapo. Hizi ni brand yangu. Hii ni brand yangu. Hiyo JM International. Hii ni brand ambayo nimetengeneza mwaka 2000 na nianza mwaka juzi. Ndio ilikuwa brand yangu, nimetengeneza kwa brand yangu hivi viatu. Hivi vyote hivi brand yangu. Lakini hapa kuna brand yangu na kuna brand ya Dior, Gucci, ya nachanganya, lakini brand yangu ipo mbele zaidi. Mimi nimefanya ubunifu hivi viatu nimebuni mwenyewe hivi. Nilisafiri nikaenda China nikatengeneza. Sio Italy, nimeenda China nikaenda kutengeneza, nikabuni design zangu, wakatengenezea viatu wakaandika brand yangu ndani. Ya, mimi unajua mimi nina ndoto kubwa. Nataka niwe kama Gucci na Louis Vuitton, na nataka brand yangu ikae milele. Hata watoto wangu wakija, nikifa mimi watoto wangu waje warisi brand iendelee kusaidia jamii Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa ndio maana niko nafanya kitu ambacho kina uhakika. Ya. Ndoto tayari ipo kabisa, sio imekaribia, imeshafika. Sasa hivi inabidi tu niikuze vizuri hiyo brand ili izidi kwenda kukaa milele duniani. Yeah. Natengeneza tai Tanzania mimi pia. Nashona tai Tanzania. Nashona tai Tanzania, lakini viatu naenda China na safiri nje naenda kutengeneza. Ndio Tanzania bado hatujakuwa na viwango vya kutengeneza viatu kwa kiwango hichi cha kusema unatengeneza pisi nyingi ya viatu kwa hata pisi 400, 500, pia 400, 500 kwa mara moja, lakini China kule kiwango kipo. Ikifikia kiwango Tanzania, kama kunakuwa na viwanda vya kutengeneza viatu, hatuwezi kusafiri tena kutengeneza viatu nje. Tutatengeneza hapa Tanzania. Juu suti tunatengeneza Tanzania, tai, bado viatu tu. Kukiwa viwanda vya viatu hapa tutatengenezea Tanzania. Hivi viatu vyangu vina miaka miwili lakini vimeisha. Watu wanavipenda sana. Yeah, watu wanavipenda sana sana. Ndio vimeisha, ndio vimeisha kabisa. Tafanya oda nyingine ya brand ya new style ya viatu vyangu. Mimi naahidi wa Tanzania wote na watu na dunia nzima, naahidi kama mimi siwezi kumiangusha. Nitafanya kazi kwa uaminifu kwa sababu hii tayari ni brand ambayo ni kubwa na inategemewa na watu wengi. Hiyo brand ikitegemewa na watu inakuwa kama ni service ambayo ni ya kijamii, service kubwa. So ni sitamiangusha kabisa, nitajitahidi kufanya kazi kwa uaminifu. Karibu sana kwangu, mtafute muda wote, nadhani mnajua mimi mkinitafuta siku yake simu moja napokea. So karibu sana na niahidi kumifanyia kazi nzuri. Siwezi kumiangusha. Yeah. Na wabunifu wenzangu pia nawaahidi tujaribu kuwa waaminifu ili tuzidi kuaminisha Watanzania kama Tanzania pia tunaweza kuwa na mabrandi kama iko kule Paris. Hatuwezi kushindwa Watanzania. Inabidi tuaminishe Watanzania kama tunaweza kufanya Tanzania iwe ya viwanda. Ya, kama rais wetu alivyosema, Rais Magufuli anataka Tanzania iwe ya viwanda. Kwa hiyo tujaribu kuaminisha viwanda vyetu kwa Watanzania kama tunaweza kufanya kazi nzuri kwa uaminifu zaidi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.